Akikagua maendeleo ya ujenzi wa mtambo wa uchapishaji ulioko Tazara jijini Dar es Salaam, Makalla amesema dhumuni kubwa la kuanzishwa kwa kampuni ya magazeti ya serikali ni kutaka serikali kuwa na chombo chake kitachoweza kuhabarisha umma kwa maslahi mapana ya umma.
Mnalo jukumu hilo la kutokuogopa. Kuna watu wanaweza akaja akafanya upotoshaji, wakatengeneza mambo ya uongo. Tunatarajia kwamba hili ni gazeti lenye maslahi mapana ya serikali, na hilo jukumu ni la kulisimamia kwa wivu mkubwa sana. Na ndo maana kuna baadhi wanaweza kusema lile ni gazeti la serikali, kwa hiyo kuna faida yake kibiashara na hasara zake, lakini ni gazeti la serikali. Kwa hiyo dhumuni la kuanzishwa kwake lazima mlilinde kwa wivu mkubwa.
Aidha, amesema umefika wakati sasa wa kuanza kuwekeza zaidi katika uwasilishaji wa habari kidigitali kwa sababu soko limeanza kubadilika na usomaji wa magazeti unapungua.
Generation tulionayo na hali ya kibiashara katika hali ya kidijitali inakuwa kwa kasi kubwa. Ukizembea unaachwa. Unaachwa.
Wakati huo huo, Makalla ameiagiza menejimenti ya kampuni ya magazeti ya serikali TSN kuwa na mikakati mizuri ya kutafuta soko la biashara.
Kuna aibu kujifunza. Mtaleta mtambo mkubwa. Hatutaki kuwa na white elephant project likakaa bila ubunifu. Watu wa marketing mpo? Ndio wewe. Hey. Yaani wewe kumuiba meneja wa mauzo ukapiga naye kinywaji ukakutana naye wa Jamana Printers, kupatapata mambo na watu wengine wengine, mkafanya research ya kutosha. Watu wanahitaji nini? Je, mtambo huu utakuwa na wide range ya product mbalimbali za kutengenezeka? Mnaiona opportunity ya sisi kwenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani labda kwa mfano? Kama hamjakamilisha manake sisi tutaenda jamaa wapi huko? Peleka hela nyingi sana, tutapeleka huko kwenye Kwa hiyo lazima muangalie watu wanahitaji kitu gani. Yaani kibiashara zaidi.
Sasa hivi tuko kwenye hatua ya analysis, maana yake ni cost analysis ya bidhaa ambazo tutakazozizalisha ili tuweze kujua kwenye soko zinaenda kufea vipi, kupata reasonable price ili kupata wateja, sio serikali peke yake, hata watu binafsi pamoja na corporates waweze kuwa ni wateja wetu wakubwa. Kubwa kabisa ambalo tuna vision nalo ni kuhakikisha kwamba kinakuwa ni kiwanda ambacho kina ushindani mkubwa wa soko na kuhakikisha kwamba tunaliteka soko la uchapaji.